Hao ambao ni wanachama wa kikundi cha KICOBA kijulikanacho kama Chatanda Group kilichopo soko la Manundu wilayani Korogwe mkoani Tanga wametimiza miaka 6 tangu kuundwa kwa kikundi hicho, na hapa mwenyekiti wa Chatanda Group Mboni Embassy anaeleza lengo la kuunda kikundi hicho.
Chatanda Group ilianza mwaka 2018 ambalo mwanzilishi wetu alikuwa ni Mary Pius Chatanda. Baada ya kuona wamama tunadhalilika na mikopo, kwa hiyo akatuita, akatuelimisha, akatupa mtaji wa shilingi milioni 5. Tulikuwa wanamama ambao ni wajasiriamali wadogo wadogo, wafanyabiashara zaidi ya 100. Vile tunatoa riba nafuu, ni kwamba unachukua mkopo, riba yake ambayo utakayoweka ni 5%. Nadhani 5% kwa mfanyabiashara mdogo mdogo hawezi acha akalipa. Na ndani ya 5% ndani ya mwaka mmoja tunakutana, tunagawana faida. Kwa hiyo mimi napenda kuambia wakina mama wenzangu au wafanyabiashara wadogo wadogo kwamba tusiende kwenye sakosi nyingine, tuendelee kujiunga katika vikundi vya vikoba vidogo vidogo ili tusidhalilike. Unaenda kukopa mikopo ya NGO nyingine, riba ni kubwa, 20% mpaka 10%, unashindwa kulipa, matokeo yako unakuja kutaifishwa, unakuwa maskini. Watu wengi hasa sisi wakina mama wameacha familia, watu wamekimbia kwa ajili ya mikopo ya riba za juu. Tunachotaka kusema kwamba kwanza kabisa tunamshukuru mama, tunachomwombea Mama Mary Pius Chatanda aendelee kutushika mkono mpaka hapa tulipofikia. Bila yeye nadhani tusingefikia hapa tulipo.
Wakieleza faida walizozipata tangu kuundwa kwa kikundi hicho cha kuweka na kukopa, wanachama hao wamesema wameweza kukuza biashara zao na kusomesha watoto wao.
Mimi nawashauri kama akina mama wenzangu wa hali za chini za kipato, na washauri tujiunge na hivi vikoba. Hivi vikoba ni vizuri kwa ajili ya mfumuko wa bei huko wa ndani ya kikoba humu. Pia tuna vitu ambavyo tunakopeshana kama sukari, sabuni. Kwa hiyo hawa wengine ambao wanaenda kukopa sehemu nyingine, tunawashauri pia wajiunge na sisi wana vikoba.
Mtu anapotaka mkopo inakuwa ni rahisi kwa sababu kwanza mnaaminiana, unamjua anakotoka. Kwa hiyo ni rahisi hata ukimpa mkopo na jinsi gani anaweza kurudisha. Kwa upande wetu wana Chatanda Group, huwa tunaomba serikali ambao wana mikopo wanatoa kwa ajili ya vikundi. Basi tunaomba na sisi watuunge mkono kwa sababu ni kundi ambalo lina wajasiriamali ambao wanajishughulisha na vitu mbalimbali. Kuna mafundi, kuna wapika keki, kuna mama ntilie, kuna watu wako sokoni.
Faida za vikoba ni kwa sababu unapokopa mkopo, sisi hatutafuti wadhamini. Mdhamini ni sisi wenyewe kwa wenyewe, tunakopeshana wenyewe. Ukikopa milioni yako moja, tunakukata 100,000 tu. Unakwenda kutafuta milioni 1 unairudisha kama ilivyo ndani ya miezi 4.
Aidha, katibu wa Chatanda Group amewaomba viongozi wa soko la Manundu kuwatengenezea mazingira rafiki yanayoendana na biashara zao.
Kitu kimoja ambacho ninasema ya kwamba hata hapo alipo viongozi wetu wa soko ambaye ni Rama Matikiti, ni mzee Mgosi ambaye ni mwenyekiti wetu wa sokoni, tunaomba atusikie kwa makini hapo alipo, atutafutie sehemu ya kukaa kwa ajili tunapokaa sisi tunapata tabu, hatuna sehemu ya kukaa. Kwa kweli viongozi walisikie hilo ili walipeleke hewani tupate tutafutie sehemu ya kukaa.
Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Edward Steven Msumari, Nchi Yetu Television.